Shule ya sekondari ya RUHUWIKO iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Songea yajivunia nidhamu na elimu bora ambayo inatolewa katika shule hiyo. Akizungumza kwenye kikao cha wakuu wa shule za sekondari TAHOSA mkoa wa Ruvuma kilichofanyika wilayani Mbinga, Meja Jacob Ephraim Dadaya kwa niaba ya mkuu wa shule ya sekondari ya RUHUWIKO Kanali Benedicto Bahame alikuwa na haya ya kusema.
Kabisa kwa heshima kabisa, nimepewa nafasi fupi sana kuongea machache kuhusiana na shule ya RUHUWIKO Sekondari. Kwa jina mimi ni Meja Jacob Dadaya na mwakilishi mkuu wa shule RUHUWIKO Sekondari. Afande alinituma kwa shule amesema kwa uchache sana. Nitazungumzia kwa ufupi kuanzishwa kwa shule za jeshi, malengo yake, lakini na dira yake pia. Lakini kwa ufupi sana tutazungumzia mafanikio ambayo tumepata na kwa namna gani tumefikia pale tulipo. Shule ya jeshi RUHUWIKO Sekondari miongoni mwa shule 10 za jeshi zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Ziko katika mikoa mbalimbali, lakini hii inayoendelea RUHUWIKO iko manispaa ya Songea. Shule hii ilianzishwa mwaka 1974 katika wilaya ya Nachingwea katika kambi ya Farm 17. Malengo ya shule za jeshi kwa kipindi hicho zilijikita zaidi katika kuwasaidia wanajeshi ambao waliingia katika jeshi bila kuwa na elimu ya kidato cha nne. Lakini malengo haya yalibadilika kadri mambo yalivyozidi kusonga mbele, na kuanzia mwaka 1985 shule hizi zilianza kusajili wanafunzi watoto walikuwa ni watoto wa wanajeshi, lakini pia zikaanza kutoa huduma ya elimu kwa Watanzania wote. Dira kuu au dira na dhamira kuu ya shule hizi ni kuhakikisha kwamba zinatoa elimu na malezi bora, hasa katika kuhakikisha kwamba zinapandikiza au zinaweka nidhamu, utii na wepesi kwa watoto wa Tanzania. Na kwa kufanya hivyo au kwa kufikia hayo malengo, shule hizi zinakuwa na mafunzo ya KWATA. Mafunzo ya KWATA yanatoka katika wanafunzi wa kidato cha kwanza na wanafunzi wa kidato cha tatu na wanafunzi wa kidato cha tano mara tu wanapojiunga na shule. Na kwa kimsingi mafunzo haya yanasaidia sana pale kudumisha nidhamu, weledi na wepesi wa kuelewa wanafunzi. Ndio maana mpaka sasa shule yetu kwa kweli, hata ninyi mashahidi, tumejitahidi kuondoa daraja sio, lakini pia tumejitahidi kuingia katika shule kumi bora kwa mkoa, hasa katika kidato cha sita, na hata kwa matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne kwa mwaka 2024 hatukuwa na daraja zero, isipokuwa wanafunzi wote walifaulu kwa 100%. Nimezungumzia kidogo katika swala la mafanikio, lakini lingine labda ambalo ni mafanikio pia, shule yetu kwa kiasi kikubwa imetambulika sehemu kubwa sana, na baadhi ya viongozi wameitambua, wameiona, wanatuletea wanafunzi, na hata unapoingia hapa, hata mkuu wetu wa elimu au REO tunamfundisha mtoto wake pale. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, walezi tulioko hapa, kama una mtoto unapenda apate elimu bora, nidhamu bora na uwepesi, akaribie kwa sekondari, sisi kuhakikisha mazuri zaidi. Nizungumzie kidogo katika habari ya mikakati. Afande mgeni rasmi, kwa kweli sisi katika mikakati ambayo tusaidia tufikie hapa ambapo tulipo, mojawapo ni kambi. Sisi ni shule ya binafsi kwa 100%, ingawaje inaonekana kama semi government school. Tuna kambi ya lazima kwa madarasa ya mtihani. Wanafunzi wanapoingia kidato cha nne, kidato cha pili, kidato cha sita, au ana uwezo wa kulipa ada ya bweni au hana uwezo wa kulipa ada ya bweni, lazima aingie kambi.
Kwa kweli kwa kambi hizi zinatusaidia sana kufanya kuwafundisha na kuwa karibu na watoto kwa muda wote. Kwa kupitia hizi kambi tumekuwa na morning sessions au morning papers ambazo kila siku lazima tuwe na morning test na wanafunzi wa mitihani au watahini wote kuwepo shuleni. Lakini pia tuna evening prep ambayo inaanza saa 1:15 mpaka saa 5 kamili kwa wanafunzi wa mitihani, na hii inasimamiwa na walimu kila siku, tena walimu wanajeshi. Kwa maana hiyo hakuna mwanafunzi ambaye anatangatanga nje ya shule au kutoroka, wote wanakuwa darasani, na kwa kiasi kikubwa imetusaidia kufikia tulipofikia. Mwisho, nitoe pongezi sana kwa shule ambazo zimefanya vizuri, lakini pia niwatie moyo kwa shule ambazo hawajafanya vyema. Juhudi, mipango na usimamiaji na ufuatiliaji ndiyo mwanzo wa kufikia mafanikio kwa shule zilizofanya vizuri. Afande, kwa hayo machache sina mengi zaidi, nakushukuru sana.